Ananiambia Kisugu kuna triple M, si ndivyo? Furaha tele. Raha, yeah.
Unajua
Kwa kuna Mukwala. Kuna Mukwala
sifa ya Mwenyezi Mungu moja ambayo mimi naikubali kutoa nafasi yeye kumuona.
Hii hapana maana sana. Tungemzonga sana.
Ningemzonga nikamwambia Mungu zote tarehe ziko mbali, ligi tunataka ianze kesho kutwa.
Lakini kwa safu ya Joshua ya Mutale na Mukwala na Mayele, ukitizama Simba itakuwa na namna gani?
Sijazungumzia Mayele mimi.
CM tatu umeniambia.
Wewe ndio umeingiza hiyo M ya kwako. Mimi sijakataa hiyo ya kwako uliofanyaje? Ulioingiza. Nimesema triple M. M M M. M mbili zipo. Kwa nini umekimbilia kwa Mayele usikae? Tuna Kibu Dennis. Tuna M nyingine. Muzamiru Yasin kiungo fundi.
Sio usajili huu sasa hivi, usajili huu sasa hivi Muzamiru sasa jambo lishaisha.
Nimesema ukiachia triple M kuna mom.
Mom.
M O M. Wewe.
Yaani hiyo mo hiyo itakuwa ni Mutale.
Ahmed. Ni kiumbe pekee ambacho Mungu amekileta katika hii dunia. Amekiteua kukileta katika mfano wa mwanadamu ambaye ili tupate kuishi naye tupate raha za kibinadamu, lakini nahisi kama na kiumbe cha pekee cha tofauti. Kilipokwenda kuzungumza hiyo mashine kiteremshwa mawigi yataruka, hakuwa yule labda analeta bla bla, anazungumza kweli.
Kwa mawigi ya wenzetu yataruka. Akitoa striker wenu mpya ambaye mwenye M ya mwisho hiyo, na maana mimi nikasema ni Mayele.
Muda utaongea.
Kwa tuna subira kidogo waandishi wa habari na
Huwezi kwenye timu una bilionea wa 12 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Chukua nchi tatu tu au nchi nne za Afrika Mashariki, kwa maana ya Kenya, Uganda, Burundi na Tanzania. Tanzania peke yake tuna watu zaidi ya milioni ngapi? 60. Chukua Uganda jumlisha hapo, chukua Kenya jumlisha hapo, chukua Burundi jumlisha hapo, alafu weka idadi ya wanadamu wote katika hizo nchi tatu. Alafu hiyo ni Afrika Mashariki. Alafu chukua picha ilete Afrika nzima watu wake wote. Alafu wanatoka wenye taaluma zao wanasema huyu Mohamed Dewji kwa utajiri wa 10, maana yake akisema iwe anateremsha mwamba. Ngoma ikipigwa hapo imenasa kama kwenye sumaku.
Agiga.
Juu ana clash, chini ana devela.
Aye. Weye. Kama na Mungu anamnyima. Anatema huko anafikia huko. Una raha sana. Basi konda kuniambia kwamba sio Mayele huyo.
No.
Huyo mwingine ananithibitisha sio Mayele.
Sio.
Kwa caption yangu kwenye kazi kwamba Kisugu Simba hatumleti Mayele.
Sio, kaseme.
Sio Mayele.
She.
Basi unamaanisha maneno.
Hakuna soda inayouzwa duniani kwa kubadilisha chupa, kuchukua maji ya soda hii kuimiza kwenye soda hii.
Kwa nyie mtanunua maji ya chupa nyingine mtanunua kwenye chupa nyingine, si ndio?
Si tukinunua soda tunanunua na soda yake iliyokuwa ndani. Lakini pss, unakuja na chupa yako na vini.
Hautaki mambo. Hautaki mambo. Kila nani unafanya haya mambo tena?
Watajua wenyewe.
Watajua wenyewe. Kwa Kisugu nataka unithibitishie hapa kwamba kwa usajili ambazo zinatamkwa na zile ambazo tushasikia mwongozo mkataba wachezaji wa klabu ya Simba mpaka sasa, unakuwa uko tayari kutembea kifua mbele ukiamini hii ni Simba bora nyingine baada ya miaka mitatu nyuma iliyopita mateso. Hii itakuwa ni Simba ambayo mliishi miaka ile ya mafanikio miaka minne.
Uko sahihi.
Kikosi kitakuwa bora zaidi kuliko
Hii Simba ina ubora wa aina tatu. Ubora wa kwanza, asilimia 99.9.9 tumekusanya vijana wenye talent. Ubora wa pili tumezingatia kwenye age. Ubora wa tatu tumezingatia kusajili wachezaji wenye sifa yenye kalba ya kupambana.
kwa ubora huo mtatu na
Kwa hiyo huu ubora niozungumzia ambayo management ya Simba wamekwenda kufanya ndio moja ambao mimi unanipa jeuri mbele ya Mike kutamba. Kikubwa sisi kama mashabiki, sisi kama wapenzi wa Simba, sisi kama wanachama wa Simba ni kwenda kutimiliza majukumu yetu. Yuko mchezaji anakuja nchi hii.
kazi tunayo bwana.
Moja ya mapenzi ya mchezaji ni mashabiki wa Simba wamemvutia.
Moja ya sababu ya kuja Simba ni mashabiki wa klabu ya Simba mmemvutia.
Brother alikuwa anatakiwa Ulaya huyu.
Kapiga U-turn kaja Afrika, kaja Tanzania.
Lakini anasema hapana, dhamira na nia yangu nende kwenye klabu imetoka Tanzania yenye mashabiki bora, akatumia hilo neno. Sasa ukiulizwa wewe Tanzania klabu yenye mashabiki bora ipi?
Klabu ya Simba.
Sisi. Kwa hiyo moja, twende tukatimilize majukumu yetu mashabiki. Na moja kutimiliza mashabiki nani majukumu yetu, kuhakikisha tunakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Tukio lenu mkamwone huyu mwamba.
Tarehe 3 Mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Utakwenda kujua kwa nini kuna kuku aina mbili. Sisi Wandengereko tunasema kuna kuku manyoya yameenea, kuna kuku anaitwa kuku kishingo. Na utajua sababu kwa nini huyu kuku kishingo, kwa nini huyu asiwe kuku kishingo. Tarehe 3 mwezi wa 8.